Kwamba mimi ni nani. Inatakiwa ujue kuwa kuna maisha baada ya maisha, yaani maana yake kuna maisha mengine baada ya maisha tunayoyaishi sisi. Una ugeni nyumbani kwako, na huo ugeni ulionao sio ugeni wa kawaida, ni ule ugeni wa kututeketeza sisi. Sema kuweni makini na watu ambao mnakutana nao mtaani, kwa maana wengine watawalaghai kwa kuomba urafiki, kwa kuwa watu wema kwenu, kuwafanyia mambo ambayo hamkutarajia.
Kiufupi ameniambia ni mgeni sana hapa Dar es Salaam.
Yule ni mgeni ambao ameendeshwa kwako na Afande Tilion. Tilion ndo kafanya kila kitu, ile ni mipango. Hivyo ishi naye kama nyoka, kumuonyesha kinachoendelea. Sawa, hiki ndio kikao nimewaitia. Nendeni kuweni makini na mapenzi, kuweni makini na maisha mengine.
Sawa.
Yule Lina uliokuwa unaingia kwenye anga zake ni mke wa Tilion.
Sio uchawi wala hakuna tatizo, kikubwa tushauza, tushachukua hela. Sina shida juu ya hilo.
Haya, muwe na wakati mwema, fanyeni kazi kwa makini sana.
Nashukuru sana. Sawa.
Kwa kuwa tumeshapata mamesenari na tumemaliza msiba wa mwandishi wetu wa habari Vina, nakumbuka kuna bado watu wawili hawajulikani hadi leo wako wapi.
Ndio afande.
Kuna mwanajeshi wetu mwaminifu sana ambaye anaitwa Lina
Ndio afande.
na kuna mwingine ambaye alikuwa mke wangu Lina.
Yes, hello.
Habari?
Salama tu, kwema?
Kwema, mambo yanaendaje?
Safi. Unakumbuka pale kuna duka hapa nyuma hapa nilikuelekeza?
Nalikumbuka. Si kwa hiyo dada hapo karibu na hiyo ofisi ya saluni.
Yes. Sasa fika hapa mara moja hapa.
Kuja nipe kama dakika 2 nitakuwa nimefika hapo.
Sasa nakusubiri.
Haina shida.
Asante. Ya, funguo. Sawa, nashukuru.
Mpango halisi utabaki vile vile, upelelezi utaendelea. Nimewaleta mesenari wawili mesenari wa kike na mesenari wa kiume.
Sawa afande.
Usaliti ni jambo ambalo humwangusha mtu yoyote pindi anaposaliti nchi na anapoharibu nchi.
Ndio afande.
Naombeni mnisikilize. Ipo hivi, yeyote atakayejaribu kuingia na kwenda nje ya mipaka atapata adhabu inayomstahiki.
Sawa afande.
Nimetoka Dodoma, nimewaachia maagizo makubwa sana kule. Nimeenda kukutana na wanajeshi wenzenu. Hadi sasa kuna wimbi kubwa la ukatili na ugaidi unaoendelea nchini.
Mada.
Dada. Ya, mletee na huyo. Kuna kazi nahitaji kukutafutia.
Ndio.
Sawa. Ila nahitaji umakini kwa sababu huyo bosi hahitaji masiara kabisa. Na vile vile mimi Marekani nimekaa sana. Ulikuwa unaishi labda Marekani sehemu gani? Au kuna baadhi ya sehemu ambazo mimi nilikaa sana. Na mishe zangu huwa mara nyingi ni za kutoka toka. Ukiniona sipo Tanzania basi nipo Marekani. Nisipokuwa Marekani ndio hivyo nipo Tanzania.
Vyote hapa duniani vinahitaji gharama. Mkitaka amani, mkitaka furaha, mkitaka sifa njema na vyeo vizidi kupanda, basi inabidi ufanye kazi kama kitendo alichokifanya afande hapa juzi, kitendo kizuri sana.
Sawa afande.
Kwa hiyo naombeni mshikilie hilo, na kwa maagizo rasmi yanayokwenda kutokea hapa nchini, Ninahitaji tufanye jambo moja kubwa sana litakalobaki linawashangaza maadui wetu wote.
Sawa afande.
Biashara za madawa ya kulevya zimezidi na mauaji yamezidi. Hivyo basi, kitu pekee ninachohitaji kuanzia leo, Jiimarisheni kijeshi, jiimarisheni kikazi.
Ndio afande.
Cha muhimu zaidi ya kila kitu hapa ni kazi. Alafu baada ya kuwa na uhakika wa maisha, kila kitu kitaenda sawa. Hadithi na kila kitu itakuwa baraka. Yaani akili yangu hapa inawaza kazi, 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 kazi.
Sawa. Hapa cha msingi ni kwamba sina jambo lingine. Safari yangu itakapowadia nitakwambia, na kazi bado nipo mbioni kukutafutia. Ila nahitaji kukuuliza kitu kimoja. Unahitaji pesa?
Hakuna mtu aliyekataa pesa. Pesa nahitaji sana na ndio maana niko hapa.
Sawa.
Kumbukeni, yeyote atakayeleta usaliti hatutosita kumshusha vyeo na kumtia gerezani.
Sawa afande.
Sawa afande.
Basi mimi sina mengi zaidi ya hayo. Kila mtu aendelee kufanya kazi kwa nafasi yake na kwa muda sahihi uliopangwa.
Sawa afande.
Sawa afande.
Basi haina shida, niwatakie kazi njema. Baada ya kazi hii nadhani nitapumzika sasa. Hawa watu wamejichanganya. Pondamali, unaua wanajeshi wangu, alafu baadaye unakuja unaniletea masiala.
Hebu ngoja tuone huu mchezo unaishia wapi.
Fresh kama kawa. Hongera kwa kazi mzuri uliyoifanya.
Nashukuru sana bosi.
Ndio. Ila nilikuwa nahitaji tena mabinti wengine kama watatu, na kwa safari hii nitakulipa kila dada mmoja nitakulipa dola bilioni 5 kama ofa.
Safi sana bosi wangu.
Ndio.
Hicho ndo kitu ambacho nilikuwa nikikisubiri sana kwa hamu.
Nakuamini sana kwenye kazi, hujawahi kuniangusha, ila naomba safari hii usiniangushe.
Hey.
Wewe nani?
Tuliza mapepe.
Nani jamani?
Tulia! Hivi. Sikiliza mimi. Unajua mwanzo nilikufuata sana kwa wema. Nikajitahidi sana kuwa mwema kwako na nikakueleza jinsi ninavyojisikia nikikuona. Lakini bado hukujali kuhusu hisia zangu. Asa nasikitika kukwambia kwamba wenzio wote ambao nilikuwa nimekufunga nao hapa wote nishawapeleka Marekani. Wewe nimekuacha kwa sababu ya upendo wangu kwako. Ni mwanamke ambaye sijui niseme nini, labda upate kunielewa.
Fanya kazi mzuri.
Bosi wangu, usiwe na wasiwasi kwa maisha haya, kwa maana mimi nishayazoea.
Yeah.
Mishe zangu lazima nizipeleke vile ninavyotakikana. Lengo mimi ni kutimiza ahadi ya moyo wangu. Hivyo ondoa shaka kabisa bosi.
Ila ukiniangusha sitokuelewa.
Naomba ufanye kazi kwa bidii na uweledi.
Sawa bosi. Wewe ondoa wasiwasi juu yangu mimi, kwa sababu hizi kazi zipo kwenye ndani ya uwezo wa mkono wangu.
Yeah.
Hivyo siwezi nikakuangusha hata siku moja.
Nakuamini sana kijana wangu. Kuwa makini. Na baada ya kazi hii kuna oda pia nyingine nitakupa kazi inayofuata.
Bosi, kama unavyojua mimi naenda na wakati.
Ndio.
Hiyo kazi ilete mezani ili niitendee haki.
Sasa jitahidi baada ya siku 2 iwe kila kitu fresh.
Usiwe na wasiwasi. Hapa kwenyewe kuna mzigo umeandaliwa kwa ajili ya kuleta Marekani.
Sitaki bana, nishakwambia mimi sikutaki Chalido, sikupendi, yaani sikuhitaji na mpenzi wangu mimi Chalido, niachie basi.
Ah, una mpenzi? Bado wewe mbishi sio? Unahitaji na wewe sasa nikutoe sadaka, si ndio?
Niache bana, kama unaniua si uniue, mbona umenifunga hapa? Nitoe bana, mimi nikamuone mpenzi wangu, sitaki mimi mambo ya kunisumbua. Siku ya ngapi niko hapa umenifunga? Sitaki.
Kaa kwa kutulia. Kaa kwa kutulia.
Nitoe bana, mbona nyanyasa lakini?
Wewe si unitaki? Si hutaki kabisa kuniona? Sasa subiri.
Unaniumiza.
Tuliza mikono hiyo, tuliza mikono.
Pia kama polisi au wanajeshi pia nilikuwa nahitaji zaidi.
Ulijuaje kama wengi naotafuta ni viongozi?
Ni kwa sababu nakuamini, si hujai kuniangusha kwenye kazi yangu. Kwa hiyo jitahidi uzingatie sana vigezo.
Bosi wangu, ondoa shaka, kila kitu kitaenda sawa.
Yeah.
Ila kuna oda bosi umeniambia ilete mezani basi nifanyie kazi.
Nahitaji nikupe oda unitafutie eneo lenye uwanja wa ekari 12 kwa sababu nataka kufanya biashara ambayo ni kidogo inabidi iwepo nje ya eneo.
Sasa nisikilize vizuri binti. Hii ndio nafasi yako ya mwisho. Hapo usali sala zako za mwisho. Kama ukinikataa na kutupia kule chini upasuke vipande vipande.
Kwani wewe umenileta wapi jamani?
Ah, nitajisikia raha sana kama kikutupia kule na kupasuka vipande vipande. Ni bora nikose ili na wewe jamaa yako akose, kwa sababu nimejaribu kuambia kiubinadamu, kuongea na wewe kiubinadamu hukutaka. Hasa una machaguo mawili, kunikubali au kupoteza uhai.
Niache, nimechoka.
Ah, acha nikufungue ili upasuke kabisa ukiwa unapaona kule chini.
Hekari 12.
Yeah.
Pesa tu bosi wangu.
Kuhusu swala la hela wala usio na wasiwasi.
Sawa, na biashara yenyewe ni biashara aina gani?
Nataka nifanye biashara ya kuuza madawa ya kulevya.
Hapa Tanzania umepata kazi nzuri.
Yeah.
Ni muda mwingi sasa nimewaza kuweza kukushauri hili jambo. Kama tunaweza kulifanya vipi ili tuweze kupata mazingira zaidi.
Utaratibu wa kazi upo hivi. Wewe utakuwa unakusanya mzigo hapa Tanzania, baadaye utampa Chalido, Chalido ataniletea airport. Baada ya kuniletea airport utanifika mimi moja kwa moja kule Marekani. Na baada ya kufika kwangu utaukusanya kwenye magodown yangu. After hapo utafanyiwa process, baadaye utarudishwa tena Tanzania kwa ajili ya kufanya mauzo. Nadhani umenielewa mpaka hapo.
Sawa bosi.
Ndio.
Na matumaini hili jambo litaenda kama unavyotaka wewe.
Ila zingatia muda, kwa sababu muda ndio kila kitu.
Chalido, niache!
Nisikilize vizuri, hapo inapaswa uamue moja au kunikubali.
Fanya ndani ya muda, nitakupa dola milioni 2 kama zawadi kwako. Nadhani tumeelewana.
Nashukuru sana bosi. Usiwe na wasiwasi.
Naenda kutimiza hilo jambo kabla hata ya wiki 2.
Okay, nikutakie siku njema.
Asante sana.
Sawa.
Na matumaini mzigo ushafika.
Mzigo ushafika kamili wako.
Hivyo sina maneno mengi ya kuzungumza kwa sababu mzigo ushafika. Kuna kazi nyingi sana ambazo zinatakiwa kufanyika. Kuwa makini sana unapofanya kazi zako, nyendo unazoenda, angalia mapenzi ndio yanapoteza walo wengi kwa hali na mali. Hizi kazi zetu ni kazi kubwa sana ambazo zinatupeleka hatarini kubwa mno. Hivyo kuwa makini sana na maneno matamu.
Takuwa makini.
Na watoto wa kike walio wengi wanafelisha nyinyi vijana kwenye kazi.
Nalijua hilo, nitakuwa makini.
Umakini uwepo. Mbona kama jengoni kuna tatizo? Na leo nina mtoko. Haina haja, lazima nitokee. Hii ni tatizo, halipaswi kuonekana.
Vipi? Hebu tulia kwanza. Tulia. Hebu tulia kwanza. Nini? Hebu tulia kwanza. Tulia kwanza.
Bwana, nilikuwa na safari zangu na pita pita, lakini nikakuona ghafla. Nilikuwa nazunguka zunguka, lakini nikashindwa kwenda ambapo nilikuwa naelekea. Samahani, unaweza kuniambia wewe ni nani?
Mimi ni mtu tu raia, chali yangu nazunguka zunguka mtaani.
Wewe ni mtu, maana yake hauna jina.
Jina langu sikujui.
Ukiniambia wewe ni mtu siwezi nikakuelewa.
Nasikia kama unataka kujua jina langu, tukutane mishale ya mchana, sasa hivi ni usiku. Kwa hiyo kujua na majina hiyo usiku, oa kesho sawa, tukutane.
Inaonekana wewe unifahamu mimi ni nani na kwa nini nakuuliza maswali haya. Basi ngoja nitumie vitendo ili uelewe. Mimi ni Afande Godfrey kutoka kituo cha kati. Kwa hiyo staili ambayo ulikuwa umevaa hiyo maski,
Yes, ishakuelekeza mjomba, ashaisha kukwambia. Yaani mimi natokea Arusha sana ya juu. Wewe kama unataka kunijua mimi ni mchana hiyo ingine. Wa vipi afande, mbona tunataka kuharibiana mdi tena? Eh? Wataka kutuharibiana mdi chali yangu? Shida ni nini?
Mimi nahitaji kujua kwa sababu hujanipa jibu kamili.
Bali wewe unachotumia ni force, na tayari nimeshakwambia mimi ni nani. Kwa hiyo hicho unachofanya sio sawa. Inabidi utambue kwamba mimi ni nani, sawa? Inabidi uelewe mimi ni nani, kwa sababu hivi mfano nikikuacha afu ukaenda hapo mbele ikatokea matatizo.
Sikia afande, najua ni kazi yako, naomba nisikilize, sawa? Au maswala ya kujuana tutajuana mchana, sasa hivi niache na mambo yangu kibao.
Hawa vijana wa design hii hawa ndio wakufungwa, afu hawa ndio wakuwekwa ndani, na ndio hawa inabidi wapigwe mpaka waumizwe.
Unajua nini brother? Nimekutana na mshikaji fulani anajiita Afande nani sijui. Afande Godi anajiita wewe. Tuko kwenye msako, anasema sijui anafanya msako wa nini. Atafuta vijana waharibifu waharibifu, tumekutana naye kaanza kunihoji mahoji kibao. Kamwambia wewe mimi sikuelewi sasa hivi usiku, chomoka zako, kila mtu afuate mishe zake usiku.
Kuwa makini sana. Sawa.
Unajua hilo brother.
Hiyo michongo midogo mingine sema tunaishi nao, wanatutafuta lakini tunaishi nao hivyo hivyo yani, afu bila kuhofia.
Nakubali.
Wewe sasa hivi nenda jitenge pale mtaani kwako.
Siku ya kwanza kazini imekuwa ngumu sana. Sijaambulia chochote ila muda bado, ndo kwanza kazi inaanza.